Kuangalia karaha chai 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 chai. Fanya uoe kwa nini karaha nimechochoka.
Mama, nataka niwahi kazini, muda wa kazi huu.
Sasa mimi ni mke wako, chai chai. Nenda kanywe chai bwana, iko pa kwenye nani? Kwenye chupa hapo.
Basi mama, samani. Mke nitaoa.
Ile ni karaha sasa, chai chai.
Basi mama, samani mamangu.
Bwana nitolee karaha bwana wewe, wana wewe. Hichi kikao itabidi ukae na baba yake. Kwa sababu mimi sikai nagombana gombana masufuria, chai chai. Nimeshachoka bwana wewe. Kana pika pika tu napikia mtu mzima ataka chai, ataka chai. Siwezi, hiyo ni karaha hii.
Mama, sisi naenda kazini.
Be? Unaenda mwanangu?
Naenda kazini mama.
Ndiyo.
Kwa hiyo nafikiri tuonana baadaye.
Sawa.
Haya mama, ushinde salama mama.
Asante, kazi njema mwanangu.
Haya, asante mama.
Mungu akutangulie mwanangu.
Amina mama.
Haya, asante.
Mama.
Be.
Naona tengeza tengeza ndizi hapo.
Ndo nilikuwa nasubiria hizo nyanya zifike hapo.
Ndo nimeleta hizo hapo.
Mbona nyanya zenyewe mbichi mbichi?
Yaani mama, sio nyanya za leo zilikuwa hata hazieleweki.
Jamani, nyanya za leo mbichi mbichi. Ngoja.
Yaani nimezunguka, yaani nimezunguka kwa soko zima, nyanya hazieleweki ni mbichi mbichi.
Basi hizi zinatosha. Sasa wewe niandalie mimi jiko huko, niwashie moto, namalizia kumenya hapa, niwashie moto mimi nije nipike, maana wewe umeshasema unaenda saluni. Sasa naomba ukaniwashie tu moto, uniandalie hapo, nitakuja kupika mwenyewe.
Basi mama.
Haya.
Majoni, kwa umri aliofikia John anastahili kupata mke.
Be.
Wewe unasemaje juu ya hili?
Hilo hata mimi naliafiki kabisa, mtoto huyu anatakiwa awe na mke. Atapokuwa na jiko hata sisi wenyewe wazazi sisi wenyewe tutapata uzito.
Hiyo kazi mimi ninavyoona nikupe wewe.
Eti eh? Sijui John atakubali. Sijui.
Hilo niachie mimi. John ni mtoto wa kiume, kazi yangu mimi. Tufanye naye mazungumzo naye imani itafanikisha tu.
Eti eh? Sasa mimi kwa upande wangu nilikuwa naomba unipe muda, nitaenda kwa mama mmoja hivi rafiki yangu, mtaa ule wa pili, yupo mama mmoja anaitwa Mama Bea. Mama Bea sijui kama Mama Bea. Huyo binti ni mzuri. Huyo binti ana tabia nzuri. Huyo mtoto ni mkarimu.
Eh?
Huyo mtoto mweupe, sijui utasema ni Mwarabu, sijui utasema ni mzungu. Huyo mtoto ni mzuri, ana heshima. Sasa naomba unipe muda nikamuone yule mama yake. Kama mara mtoto ni mzuri, ana tabia nzuri, ana sifa nzuri, mtoto ana heshima, huyo mtoto ni mkarimu.
Malaika.
Mimi naona tu bora nifanye nikamuone yule binti.
Basi mimi nakupa hiyo kazi.
Sasa tufanye hivi, mimi nikitoka hapa naenda kumuona mama yake, alafu jibu nitakupa.
Na mimi nimekupa kazi hii, kinachofanyika namsubiri John.
Ndio.
John atakapofika nitakaa naye, tufanye naye mazungumzo naye imani itafanikisha tu, litawezekana.
Utakuwa umefanya vizuri.
Bi Vanessa.
Oh, poa vipi?
Mambo? Safi, karibu tupo.
Asante.
Karibu sana mama.
Ah, nakuona.
Mbona huonekani Vanessa?
Mimi nipo.
Kweli? Umepotea mama.
Hali ngumu sasa hivi.
Hali ngumu wakati naona unazidi kuwa mrembo hivi nini, eh?
We acha tu, hali ngumu sana John.
Kweli? Haya mama, karibu tupo.
Asante. Sasa bosi, hali imekuwa ngumu sasa hivi.
Ndio. Ehe.
Nilikuwa naomba uniazime 30,000 tu niende nikaendeleze biashara yangu.
30,000. Aha, kwa hiyo una shida 30,000.
30,000, hali imekuwa ngumu kweli sasa hivi nikichukua 100,000 sitaweza kurudisha.
Ndio. Okay, sawa. Sasa usijali. Pesa hapa umepata.
Asante.
30,000 hapa pesa kwangu umepata.
Na mimi najua tu, nimesema nikienda kwa John tu shida zangu zote zitaisha.
Sasa mimi hii ni shilingi 60,000. Sawa? Hii 60,000 chukua. Mimi hii 60,000 sijakukopesha. Hii 60,000 mimi nimekupa.
John, zote hizi. We, umenipa tu.
Kabisa.
John, hata siamini.
Hiyo mimi nimekupa, usijali. Sema na shida moja.
Shida gani tena?
Nipatie namba yako.
Ili tuwasiliane.
Ya, nipatie namba yako ya simu afu then nitakucheki baadaye.
Sawa.
Sawa? I say, karibu sana tupo.
Asante.
Naona unazidi kupendeza tu mama.
Ungekuwa unajua wewe. Hali ngumu sasa hivi.
Au mambo ya shemeji nini?
Hamna.
I say, kwa hiyo ndo namba yako hii eh?
Ndio namba yangu hiyo.
Ah, okay.
Aya, asante, mimi niseme asante.
Sawa.
Maana mabosi kama nyie.
Yeah. Ndio.
Aya, tutawasiliana.
Usijali, mimi ndo bosi John.
Kweli.
Pesa hapa ipo, usijali mama.
Kweli eh?
Yeah.
Aya, asante.
Basi sawa, nitakucheki baadaye.
Aya, muda wote tu wepiga.
Okay, sawa, haina neno. Basi nitakucheki baadaye.
Aya. Aya, asante.
Haya, poa. Nikitoka kazini nitakucheki tuonane.
Kweli.
Yeah.
Aya, poa.
Okay, poa.
Aya.
Haya. Ah, see. Vanessa huyu. Ah, mtoto mrembo sana. Yaani kwa kweli Vanessa hapana. Siwezi kumwacha aondoke hivi hivi. Tena huyu mtoto nataka nimuoe kabisa, nimweke ndani. Mrembo kama huyu? Ah, wapi. Unajua kila siku wazazi wangu wananipigia kelele, oa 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 oa. Sasa kwa Vanessa huyu inabidi nimweke ndani, mtoto mzuri sana kiukweli, nimempenda.
Odi.
Karibu.
Odi tena.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu tukae.
Asante. Za hapa.
Nzuri, karibu.
Asante. Dada uonekani.
Mimi nipo.
Uko hapa hapa.
Nipo hapa hapa, naenda wapi?
Jamani, mi bwana nimekufata.
Ndiyo.
Sisi nyumbani tumejadili na mwenzangu. Kafikiria tukawaza tukasema hata huyu kijana wetu kakua. Sasa natakiwa apate jiko. Sasa nikaanza kufikiria niende wapi. Nikaona nije kwako. Sisi kijana wetu yule kijana wangu yule John kakua, anatakiwa awe na mwenzie, awe na jiko. Nikaona nije kwako. Sasa ni hivi, nataka unisaidie. Wewe ndio unanisaidia kabisa, unaniwekea wazi kabisa wote. Binti yako je, ana mchumba?
Hey, Vanessa. Uko wapi? Mbona sikuoni? Mimi nimekusubiri muda mrefu kweli yani. Nimekaa hapa kwa mbele mbele. Hapo mlango wa kuingilia, sogea kwa mbele huko. Yeah. Ah, okay. Nakusubiri.
Mimi nimekusikia, lakini sitakuwa na majibu ya moja kwa moja kwa sababu siwezi kumjulia binti. Maana vijana wa siku hizi huwaga wana mambo yao. Huenda huko alipo ana mwenzake wamepangiana kuoana, mimi na wewe sijui. Kwa mimi naweza nikamjibia hapana au ndio, kumbe nikawa nimejibu ambavyo sio sahihi. Lakini mimi atakuja, ametoka tu muda kidogo, akifika nitamweleza hizi habari, kisha atanipa majibu. Akinipa majibu, utakuja uje uchukue nini majibu yako.
Lakini kuna kitu kimoja nimechokisikia umekiongea. Umesema mmekaa mmefikiria wewe na mwenzako, mkaona mtoto wenu amefikia umri wa kuoa, mkaangalia mkaona bora mje nyumbani kwangu. Je, kijana wenu na nyie vipi? Mmeshamuuliza hana mchumba mpaka nyie mkachukua wasaa kuja kumtafutia mchumba?